Anasumbuliwa na nini daktari?
Mgonjwa wako ana shida kubwa sana.
Mbona kama unanichanganya sijakuelewa. Hebu niambie nielewe nini shida?
Shidox, wewe ni rafiki yangu, lazima nikwambie ukweli. Mgonjwa wako amepooza.
Amepoza?
Nachomaanisha ni kwamba kuanzia leo hataweza kusema chochote wala kufanya kitu chochote. Atakuwa ni mtu wa kulala tu mpaka pale ugonjwa wake utakapoondoka.
Niliwahi kusikia kuwa watu wanasema mtu ukipata ugonjwa huo huwezi tena kupona.
Hapana, sio kwa asilimia zote. Unajua kila mtu ana bahati yake. Mgonjwa wako alipata mshtuko mkali sana, ndo hali ikawa hivyo. Ila mimi na matumaini makubwa, iko siku moja atakuwa sawa. Nadhani hapa nimekuandikia hapa baadhi ya maelekezo, ujaribu kuyasoma na ikiwezekana ukamtafutie dawa ili apate matibabu kwa haraka tena kwa wakati.
Victor, nawezaje unamchukulia dawa? Sina chochote mimi.
Kwa nini siwezi?
Hali yangu unaijua vizuri. Hapa yenyewe nashukuru Mungu tu kwa vile wewe ni rafiki yangu umekuja kunisaidia. La sivyo huyu Nino humu ndani asingepata hata daktari wa kuja kumpima tu tujue tatizo lake linamsumbua ni nini.
Sasa Shidox, kwa nini usiwatafute ndugu zake?
Kiukweli sijui chochote kuhusiana na ndugu zake.
Inawezekanaje ukakaa na mtu ambaye huwajui ndugu zake na yupo kwako?
Hapa nilipo nina majanga kinoma mshikaji wangu. Yaani huyo demu unayemwona humu ndani ni demu wa marehemu. Na mara nyingi anakujaga hapa kwa ajili ya bago tu. Wanawasiliana wenyewe kama wenyewe, anakuja na kuondoka. Kiukweli mimi sijui chochote kinachohusiana na yeye wala familia yake wala anapotokea. Na hata hiyo hali unayomuona nayo ni baada ya kupata taarifa kuhusiana na bago, ndio maana unamuona yuko vile.
Kiukweli una wakati mgumu sana rafiki yangu. Sasa sikia, mimi nitakupatia kiasi cha pesa ili ukamchukulie dawa atumie ili awe sawa. Kikubwa sasa tuongozane twende wote.
Sawa, tashukuru ndugu yangu.
Usijali, twende.
Oh, pole sana.
Asante.
Hujaumia kweli?
Hapana, wala sijaumia. Sema tu ni kwa vile nimejigonga mguu na kuanguka chini.
Basi wakati mwingine inabidi uwe makini sana. Na usipende kutembea peke yako. Kwani wewe si umeolewa?
Kwani unanifahamu?
Wewe si mwasi? Na achaje kukujua wakati wote tunakaa mtaa mmoja.
Kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Maua.
Maua?
Inaweza ikawa sio rahisi sana kunikumbuka, maana huwa mara nyingi sishindagi sana mtaani. Kuna siku niishie kukuonaga na mkaka mmoja hivi, mwembamba, mweusi, mrefu, ana rasta hivi. Na nilivyouliza nikaambiwa kuwa ni mume wako.
Ah, ni kweli niliwahi kuongozana naye, lakini ni hadithi ya kale kidogo. Maana wala sasa hivi hatupo pamoja, tumeshaachana. Kila mtu anaendelea na mambo mengine.
Kweli umeachana na yule kaka? Mbona anaonekana mstaarabu sana? Au ndo mapenzi yalishaisha kwa hiyo mkaamua kuvurugana?
Hapana, kuna mambo tu yalitokea na hiyo ndio ikawa sababu ya kutengana kwetu.
Kwa hiyo mna muda gani tangu mtengane?
Ni muda kidogo, lakini hata hivyo sio jambo muhimu sana, maana nilishakubali matokeo.
Wewe hujui tu Mwasi, yule kaka kuna mahali yupo na mimi ndo najua alipo. Huko aliko anateseka sana, na wewe peke yako ndo unayeweza kumnusuru, kumtoa katika shimo la umauti.
Yaani unamaanisha Shiva?
Ndo huyo huyo mwanaume unayempenda kutoka ndani ya moyo wako.
Hamna bwana, mimi nilikuwa nakutania. Kiukweli Shiva yupo nyumbani na tunaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Nakuonea huruma sana Mwasi.
Kwa nini sasa? Kwa nini unanionea huruma?
Nakuonea huruma kwa sababu watu wanakuchezea.
Unamaanisha nini?
Kama utanitafuta nitakwambia ukweli Mwasi, ila kwa sasa unaweza ukaenda.
Lakini
Nitafute wakati mwingine, nitakueleza kila kitu.
Sasa utakuwa umeelewa maana yangu Nino. Sikutaka ujue kilichotokea kwa sababu niliujua fika moyo wako usingeweza kustahimili. Unaona sasa kilichokukuta. Utakuwa mtu wa kulala tu kitandani na hatujui lini utapata nguvu ya kuinuka tena.
Sielewi nini nafanya, sielewi nini nafanya.
Mbaya zaidi siwajui hata ndugu zako. Simu yako naiona hapa lakini sijui hata hiyo password yenyewe. Maisha yangu yenyewe hoe hai. Lakini sitokutupa Sasha. Tapambana na wewe mpaka mwisho. Nitahangaika na wewe mpaka pale Mungu atakaposhusha baraka zake. Naomba usiendelee kulia Nino. Jikaze. Mimi acha nikuandalie chakula kisha umeze vidonge vyako. Na hata hivyo namshukuru sana rafiki yangu Victor. Maana bila hivyo giza lingeendelea kutanda mbele yetu na lingeshamili.
Unajua mimi najiuliza hivi kwa nini hutaki kunikubalia Shine?
Au una mtu wako?
Hofu pia inachangia. Mahusiano yote niliyowekeza kwenye moyo wangu hayakunilipa chochote zaidi ya maumivu. Naogopa sana.
Shida nini lakini? Au unafikiri mimi nitakuumiza kama waliokuumiza moyo wako na kutawanya vipande vipande?
Ndo vile vile tu, nao waliniambia hivyo hivyo, lakini baadaye waligeuka na kuwa wanyama wasiokuwa na utu wala huruma.
Hadithi zetu hazifanani Shani. Kila mmoja na historia yake na bahati yake. Na kuhitaji Shani. Mimi sio kama hao.
Kwa sasa hapana, labda unipe muda wa kutafakari zaidi.
Poa, muda wa kupoza koo kwanza. Hii ya kwako au shika. Mimi naishi na hii. Bago, vipi mbona kama sura yako imepoteza nuru mwanangu?
Shani hataki kunielewa.
Hapana, sio kwamba sitaki kumuelewa, ila nimemwambia nipe muda kidogo.
Sasa akupe muda wa nini mshikaji wangu? Unajua mimi mwanangu namjua mwenyewe. Akipenda unajua anapenda kweli. Yaani akikwambia amependa unajua anamaanisha. Mimi nachokomba mbariki tu penzi lako, naamini hatakuangusha kwa lolote lile.
Natamani iwe hivyo, lakini sio kwa sasa. Na pia nashukuru kwa juisi yenu. Nahisi tutaonana wakati mwingine. Bago, kwa heri.
Huyu binti katufuata hadi huku, atakuja kutuchoma.
Alafu tulimwacha kistaarabu tuondoke, lakini anaonekana kiburi.
Basi nisameheni mwenzenu na hapa kwa Mungu. Haya naisha hapa, simwambii mtu yoyote. Nioneni huruma mwenzenu, nioneni huruma. Mimi sisemi kwa yoyote kabisa, yataishia hapa hapa, simwambii yoyote. Naombeni mnisamee, sitawafuatilia kuanzia leo. Kuanzia leo mimi sitawafuatilia.
Naomba mnisamehe, nioneni huruma mwenzenu mimi. Na hapa kwa Mungu wangu sitomwambia mtu yoyote. Msiniue. Msiniue, naomba mnisamehe mimi. Sirudi tena. Na hapa kwa Mungu wangu anaishi hapa hapa. Nioneni huruma basi mimi.
Dailini, Dailini, kuna nini? Jitahidi basi twende hata hospitali, twende. Nini?
Siwezi kupona. Siwezi kupona mimi, siwezi.
Dailini, kwani kimekukumba nini? Mbona umetoka hapo ukiwa mzima kabisa eh? Dailini.
Tena na wale vijana walonibaka. Nilipotaka kukupigia simu Kaniona ndio walonijeruhi mimi hivi na.
Dada, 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 kuna nini kwani? Dada, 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 Dailini, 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 amka! Dailini, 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 Dailini.